Wife wangu amekuwa akiniambia naenda kufua nguo kwa caretaker.
Okay.
So nilikuwa nataka unipeleke twende tuone wife wangu huko kwa caretaker.
Ama ufungue, kuja ufungue.
Nifungue?
Kuriski once. Kwani hakuna watu?
Eh, wako hapa, wako hapa, wako hapa. Wako hapa, wako hapa, wako hapa. Leo nimewapata. Eh? Leo Alice.
Nani amekwambia ulete
Alice.
Haya.
huku kwangu?
Huku ndiko unakuja kufua nguo.
Sasa hii ndio masaa ya kufua manguo kwa kitanda.
Hii ndio nguo yenye unafua. Eh?
Hapana, ni nini unafanya huko?
Huku ndiko unakuja kufua nguo. Sasa hizi ni nguo unafua.
Eh, ni nguo nafua.
Ziko ni nguo unafua.
Kwani unajifunika huna nguo?
Kuja kwake huku, kuja kufanya kazi.
Eh? Kazi gani?
Kazi yenyewe anafanya.
Si mutulie.
Kuni kwangu bwana. Eh? Mbona unaleta watu huku wakuje ukuje kupigana huku?
Achana vita bro, achana.
Kazi huna hata kazi wewe.
Kalala na beshte yangu na uniambiangi.
Eh?
Hello guys, tumerudi tena. He, lakini vita. Mi leo nimeongeleshwa vibaya guys, but ni sawa tu bro. Wewe niongeleshe venye tu unataka kuniongeleshea. Sawa, sawa.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
E, ni kawaida nini? Wewe si uko na mali mingi hadi umetupa kamera kwa dustbin umeniambia niokote, ni sawa.
Hata simu naweza kusaidia jioni.
Sawa, nisaidie. Guys, hebu tusanitize simu, hebu weka hii, hata hii useme nimeokota kwako.
Hii hata hii ni kawaida tu, unaweza kuwa umeokota ya mtoto ya kucheza.
Ni sawa. Borake, borake. Nimeokota, umejua.
Eh, na hii inaweza kusaidia pia.
Sawa.
Mm.
Tunaanza na hii simu yako. Hamtaki kuitikia kenye mlikuwa mnafanya hadi saa hii.
Simu ndio hiyo, uko na simu.
Tulikuwa tunafanya nini?
Simu ndio kusema.
Na simu ulikuwa mmelala na yeye po.
Kulala wapi na ni duvet nilikuwa natoa. Kwanza wewe ndio unachochea sana, hata sijui nini ilikuleta hapa.
Hata mwenyewe pia hata hana haja. Wewe ndio unaonekana kusikia hiyo uchungu.
Juu umeniongelesha vibaya, unataka kuonyeshana venye uko na madona hakuna. Mtu anakaa hapa, ana hang neti za hosi.
Hai.
Mimi nimeona nikiongea tunaweza pigana vibaya sana.
We bro, sema kenye ulikuwa unafanya kwa hii nyumba. Una dakika uko pamoja na huyu, unasema alikuwa anakufulia.
Huyu ni mfanyi.
Dakika unaanza kuaibisha ati kwako kuna ngunguni sijui nini nini haja.
Hata huwa analala chini, si unajua ukweli usemwe.
Tunalala chini, ulikuwa umekuja nikakwambia tunalalanga chini.
Si mzee siku nyingine akinibembeleza ni mambo na rent aliniambia hivyo.
Umekuja ukaingia ukaona.
Wewe hadi mambo ya rendi, kabla ulipe rendi unakuja kusema venye unalala chini.
Wewe sasa unadanganywa unaamini.
Hata usinibo.
Hebu oneni huyu.
Nione nini?
Ukidanganywa sasa hata wewe mwenyewe unaamini kwani hata wewe.
Udanganywe nini? Wewe kumbe hata ukikuja kama hujalipa rent badala useme maneno zingine, wewe unasema venye tunalala chini. Tunalala chini, situmie akili ununue mattress.
Sasa unasema wewe kwa sababu amekuambia ama ni juu unajua? Unajua nimesema.
Sijua amesema, si amesema wewe ndo mwamwambia.
Sasa wewe mwenyewe unaamini ya yeye ama ni mimi unaamini?
Si huwa anamuhurumia tu. Sasa aruka.
Unihurumia nini?
Si uko na mwezi wewe, acha kuongea sana na uko na mwezi.
Kukuwa na mwezi ni kumaanisha nini?
Si hujalipa rent.
Zile zingine zilipangi.
Si eti ulipangi
Eti uko na mwezi, hata sikuwa nimesikia uko na mwezi, kwani uko unaenda period ama? Anaenda period.
mwezi ya rent, deni.
Why?
Oi!
Kona
We.
Nini?
deni.
Mnaongea mambo zinakaa aje? Mko na mwezi kwani
Eti
Ati
zile
mwezi.
mwezi, mara mwezi ya maperiod sijui nini.
miezi zingine zilipangi?
Si mambo na period nyinyi jua nyinyi kivyenu. Ako na deni ya mwezi.
Na si amesema mwezi, mwezi.
Nani amesema mwezi? Mwezi ni nini?
Mwezi ni nini?
Uko na deni ya rent.
Unafaa kusema ako na deni ya mwezi mmoja.
Wewe punguza mdomo madam.
Ehe, wacha kusema ati mwezi.
Punguza.
Mwezi ni nini?
Wewe nikwambia kazi yako ni kuokota vitu kwa dustbin yangu huku. Vitu watu wanatumia huku kwa ploti.
Mwezi ni nini? Hanya wamerenti huku kwani waonangi hiyo dustbin?
Ai, si wao huo ndio wanatupa hapo unaokota.
Hapo kwanza niekee password kwa hii simu yako haraka alafu tuone.
Hata usinilazimishe, ni yangu, ni yangu, usinilazimishe.
Niekee password. Si umesema hakuna kitu iko hapo?
Weka
Hakuna, ndio hii.
Go delete hapa.
tuamini. Weka tuamini.
Ndio hiyo. Ni delete wapi? Ingia hata WhatsApp, hata Imo, hata wapi, hata Facebook.
Nye, hebu niambie umesave aje huyu?
Mimi hata sijasave
Siingie FB,
Kwani
namba yake.
niambie.
ananisema acha kwa simu yake, kwani mimi ni bibi yake? Wewe na wewe usinisumbue.
Mpatie aweke namba yake uone venye itanini.
Sawa, niekee namba yako.
Namba yangu hata sijui kwa kichwa.
Hata usijue. Hata usijue, shika.
Ndio hiyo.
Hazijatosha, wacha kunibeba ufara.
Na hata simu yenyewe inamshinda kuoperate.
Kwani yeye anatumia gani?
Juu anajua si anatumia touch
Hata yeye wewe unatumia Tecno, yeye anatumia Samsung.
Natumia touch na hata nilipiangi simu huyu na simu yangu ni hata niye mkopa.
Hata saa hii imezimwa.
Oh, ulikuwa umechukua ya mkopo ya nini ikiwa una kazi? Si unataka kuonyeshana caretaker alikuwa na pesa? Si ungemwambia kulipia yote?
Mi caretaker pesa ananipeanga ya kufua.
Si huwa anampea 300 na 100 ya kulipa.
Ha? We!
Huwa anampeanga hivyo ndio mwisho wa mwezi.
Na ndio maana ninashindanga hii simu. Hailipangwi lakini bado inatumika.
Wewe umeshanilipia simu.
Mbona wewe unashindwa na huo ulipi? Si ulize nani analipa?
Mimi hata nasikia ni kuslap hata uanguke huko.
Unislap aje na huwa nimekusaidia haki.
Unanisaidia nini na ni pesa ya kufua unanipeanga? Wewe umeshanilipia simu.
Nani anaweza kupea hiyo kazi ya kufua huku?
Sawa. Guys, amekataa kusema venye amemsave, but tumeshaona amemsave. Babe.
Eh?
Yeah?
Si umeseviwa babe?
Ha? Hii ni babe, wewe umesema hiyo, hebu sema hiyo jina vizuri.
Nikaa hukuenda shule.
Sawa. Wewe mwenye unajua kusoma babe.
Kwani jina babe inamaanisha nini?
Bebu hata inaweza kuwa beshte.
Wewe wacha kutubeba ufala wewe.
Hiyo ni
Nadanganyana, hii namba ni ya
Hii ni
nickname.
bwanako.
kweli.
Hiyo ni nickname.
Eh, hii ni yake hii.
Ni yake, si ndio?
Hiyo ni nickname.
Hii ni namba yake.
Sawa, ni nickname.
Nickname kwani yeye ana nickname yake ni babe?
Si ndio kwani? Kwani si jina yangu hata usinisumbue. Wewe unajua majina hata yenye nilitoka nayo kwetu hujui.
Eh. Na wow, una prefer kuambia caretaker una prefer yeah.
Sijui aje.
Yaani uweze bia basi bwanako unaitwa babe ushago.
Ajue ndiye afanye nini?
Hapa hakuna ati nickname ati babe hapo.
Anaitwa babe ushago.
Pia mimi nilisikia akiitwa mahali ndio maana akanipea namba nikasave hivyo.
Ulisikia wapi?
Akaitwa kwani umeienda kwao?
Nilisikia.
Ulisikia wapi?
Nilisikia tu na hao marafiki zake wao wanakuja kumtembelea.
Umeienda kwao ukasikia juu umesema anaitwa hivyo kwao.
Mimi nikusikia nilisikia akiitwa, sasa mimi sijui. Na si haja sana nijue.
Sawa, tuko kwa babe guys na tuko WhatsApp. Yaani mshida hapo mkisema nickname. Sawa, message zinaonyesha tutaona kama kweli kama ni job ya nini unamwitianga. Hai hai tu, uko aje? Niko poa. Akamuuliza uko wapi? Akamwambia niko kwa nyumba. Akamwambia si upande hivi kwangu na ukumbuke ile deal yetu. Akamuuliza deal gani ingine?
Deal gani hiyo? Ni deal gani?
Si ya kufua?
Goja, goja, akamwambia kumbuka venye utasema bado ni kufua, usiwahi sahau hiyo jina kufua ukimwambia unatoka. Haya.
Aha. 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 Jina kufua inatoka hapo sasa.
Eh.
Yaani akitoka kwa nyumba ulimwambia asemange ni kufua, ameenda
Kufua.
Anakuja kufua.
kufua.
Nijua kwa najua, hakuwa anajua hiyo kazi ni inaitwa aje.
Asiwahi sahau hiyo jina.
Kwani kwake hafuangi?
Kai.
Wewe nikitoka kwa nyumba zinakwambianga naenda kufua. Wewe hujaijiuliza ni kufua gani?
Ni kufua ama ni kuvua?
Zote.
Kufua. Hapa hata kwanza hapa si shule, yaani utungoje huko kwa shule utufunze hizo.
Nafanyanga zote.
Haya, akamwambia na babe, leo tunatumia condom.
Na babe.
Siku hizi nimechoka.
Ah? Condom? Na ni kufua. Kwa hiyo mnafua mpaka na condom.
Sina vaanga kwa miguu.
Unavanga kwa miguu.
Ndio sina socks, ulishaninunulia socks. Sina vaanga kwa miguu ndio nisipate baridi.
Condom unavaa kwa miguu ndivyo usipate.
Sasa unavaa ai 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 ai.
Kwani tuko Kenya gani nyinyi?
Kwani unajua kazi ya condom ni gani?
Yenye unafikiria.
Mimi sifikiri.
Wewe unafikiria ngani?
Mimi sifikiri.
Ufikiri?
Ni yako
So wewe unalala na bibi.
Nyinyi wenye mnafikiria, hebu sema ni nani?
Unaona nyinyi wawili, nyinyi natashikanisha hivi vichwa zenu nigonge hivi juu hata nyinyi wawili hamna akili.
Wewe unishika aje na huwa nakulipa huko kazi.
Unanilipanga nini?
Kazi yangu ungekuwa umekufa.
Nimekufa kwani wewe ndio Mungu ama ni nini?
na kutumia condom.
Haya, akamwambia ni sawa but venye tu unataka, but nyama kwa nyama ndio poa.
Nyama kwa nyama. Aha.
Si baada ya kufua akule ugali kwa nyama.
Nyama kwa nyama.
Kwani umeelewa nini wewe?
Kwani ugali sasa, ugali siku hizi inaitwa nyama.
Kwani si amenunua ugali na akanunua nyama.
Ugali kwa nyama.
Kwani si ugali kwa nyama?
Hapa iko wapi jina ugali? Hapa ni nyama kwa nyama.
Si lazima, ugali ni kitu ya kawaida, si lazima utaje ugali.
Sasa condom zimekujania na miguu.
Condom imetoka wapi na ugali?
Umesema miguu ikakujania na Kai, Jesus. Si mwache kutubeba ujinga.
Hakuna ujinga hapa.
Si kuwabeba ujinga.
Ni mkuje muitikia kenye mmefanya.
Wewe hata inaonekana imekuuma sana, si uchukue huyu jamaa.
Juu nyinyi mnataka kuonyeshana venye nyinyi ni wajanja na hakuna ujanja iko hapo.
Hakuna.
Ujanja hakuna mwenye ako na ujanja, maybe wewe ndio uko na hiyo ujanja yako utuambie.
Nyinyi ndio mnajaribu kutubeba ufala.
Na mbona mimi najua nimeshinda nimeuliza, mbona huyu ndio inauma sana? Mbona wewe kumi?
Mimi inaniuma na ndio maana siongei. Juu nikiongea tutapigana.
Mtu mwenye haiumi angekuwa anafaa mtu mwenye anaumwa na bibi yake kulala nje.
Na mimi sitaki.
Ya hata inakuwa more worse. Wewe hata unaonekana ushughuliki.
Si ati sishughuliki.
Kwanza huyu, hey, hata sijawaambia.
Haya, umeanza kuja kuitikia, hujatuambia nini? Endelea.
Niendelee nini? Simumalizane na hizo mabebsi zenyu kwanza. Kwanza huyu wewe nikianza kuambia watu vitu zako.
Na si useme.
Sawa.
Kwanza tuambie.
Yaani sisi unakaa ni kama unakujanga kufanya kazi huku ndivyo ulipo. Umemwambia siku hizi na uniongezee pesa. Hiyo pesa hainitoshi. Okay. Unalala na wewe na unapewa pesa.
Unalala na wewe.
Wewe tulikuwa hapo tukilaliana.
Sasa hizi si ni message imeandikwa hivyo?
Sasa message ni message, maybe
Hiyo hata inaweza kuwa typing error.
Siende ati Wewe kwani unadhani mimi sijui?
Kuna kuwa na typing error. Hata labda nilituma by mistake, iko inaenda kwake.
Unadhani mimi sijui kutumia nini? Keyboard ya simu?
Ah, hiyo ilikuwa labda ni typing error.
Typing error inajiandika kulala.
Nikaa ulianza kutumia simu jana.
Unalala na wewe ili upate
Wewe nikaa ulianza kutumia simu jana wewe. Wewe siwezi bishana na wewe sana. Hiyo ni typing error. Kubali usikubali hainihusu.
Hey, hey. Ati?
Ukubali usikubali hainihusu.
Lakini mko wajinga, unaona nyinyi wanaume wawili, hata sijui ni nini mnafanya hapa. Mngekuwa mmeanza kukata kuraruana huko, ama mnataka nianze kuwararua mimi mwenyewe?
Niraruane juu yako wewe. Mimi niraruane juu yako.
Unajiona ukiwa muhimu waje watu wapigane.
Yaani wewe unadanganya wife husband yako umeenda kufua, kumbe unakuja.
Sikufua ndio nimekuja kufua, kwani kuna kitu kingine? Yeye akiingia hapa nilipata nifanye nini?
Kwa hivyo unajifanya umekuja kuosha, kumbe umekuja kuoshana.
Ha, zote
Na kuoshwa.
Ha?
Hadi ndani ya roho.
Na hata kupakwa mafuta.
Eh.
Oh, mmekuja kuitikia sawa, tupeeni story. Mlianzana lini? Simpeane story.
Kwanza huyu hata kwa kitanda.
Haya.
Kwa kitanda kazi hata hajui. Sasa mimi sinabidi nitafute kitu yenye najua nikikula nitashiba.
Ah.
Haya, tupee story tunakusikiza. Hata nimeachana na simu. Yaani umeamua kutoanisha bwanako.
Si kumtoanisha. Yeye hata sijui niseme nini.
Sema, hiyo ndio tunangoja useme.
Wewe hata siwaambie Hao watu wenye walikuja nao na makamera kama wamebeba, wewe ukiwaleta hapa ulikuwa unafikiria nini?
Sema tusikie. Sema tusikie.
Kwa nini ukuambia shida yako? Wewe unajua tu shida yangu, bibi yangu anachiti. Uliwaambia bibi yako anachiti juu ya nini?
Shida gani? Hebu sema shida yangu. Mimi nishasema shida yako.
Wewe si wewe unafaa kusema ulichiti juu ya nini na utuambie kama kuna siku umemwambia babe ufanye hivi na hivi, hiyo kitu inifurahishi.
Ongea tusikie, ongea tusikie.
Yes, ni mwanaume anajijua ama ajijui?
Hapa hali anakosea maybe aoni. Na wewe unafaa kumwambia.
Ama pengine ni kazi hawezi na hatujui.
Eh, hiyo sasa. Hapo ndio unajua, hebu kota kwanza.
Hey.
La la la. Mungu wangu.
Yaani umeamua kutoanisha bwanako. Na uko sawa?
Fine.
Kuna siku umemwambia babe unakosea hapa?
Sina mwambianga, simuulize. Si ndio huyu hapa?
Ukaniambia siku gani? Nikakosea wapi?
Hata kumbe ndio maana ile siku ulikuwa umeniita ukanielezea. He. Na kumbe unakuanga hivyo.
Kukuelezea nini?
Wewe ni mwanaume aina gani?
Kukuelezea nini?
Kwani wewe unajuanga style moja tu?
Kwani yeye anakupeana na style ngapi? Wewe
Najua bibi
Wewe unampeanga na style ngapi? Kama mimi
Hebu amuka hivi nimuone.
kadhaa.
Ngapi?
Kadhaa.
Acha kusema kadhaa.
Nyingi. Mwanaume unafaa ujue kila mbinu ya kuua panya.
Ah, kwa hivyo sasa hapa ni panya tunaua.
Hiyo sasa, hiyo yenye umefikiria hiyo panya hiyo.
Wewe hata nikupigie magoti nikwambie leo fanya hivi. Sijui. Baby mimi sijui. Ukatoka mwanamke sijui hata mimi ndio mwanaume wewe ndio mwanamke hata sijui.
Naambia bebu aingie juu, kwani lami imeikaa juu ya gari kweli wewe?
Hebu muulize. Hata atumiangi akili wakati ananiambia baby nyanya nyumbani.
Alafu mkilala
Tukilala hata hakuna kitu anajua. Sasa si mtu anatafuta kitu
Anamalizana dakika ngapi kwanza?
Hey, hata mbili hazifiki.
Yaani sisi umeamua kutoanisha bwanako. Eh? Sasa ukimwambia umtaki basi ukuje ukae na huyu.
Huyu hata ni kama nitakaa na yeye.
Mmepatana.
Kwenye tunaelekea ni kama nitampenda.
Ni kupandana ama ni kupendana?
Hata nitashukuru akinipenda.
Zote. Wewe na wewe nikiongea unyamaze juu hujui naongea kuhusu nini.
Siongee basi.
Yaani nyinyi mko fani. Huyu anaongelesha huyu mwingine hivi. Halafu tena mnaongeleshana vizuri. Shida yenu ni nini?
Hivyo tu venye umeona.
Haya, hapo nione kama nitaona unataka kusema nini?
Sema, wacha kujikuna kichwa.
Na wewe usukune hiyo yako.
Ongea ukweli tusikie.
Wewe hata ufai hata kuongea. Una hata aibu ya kuongea.
Nafaa nini kubweka?
Acha, hata ufai kuongea kwa wanaume sasa. Wewe hata wewe ni kijana, wewe ni mtoto mdogo.
Nafaa kuongea kwa?
Kwanza nataka uniambie hiyo maneno yenye ulisikia huko nje kumuhusu.
Maneno gani? Ni maneno gani hiyo ulisikia?
Gani hiyo?
Nilisikia ama nilikupata na huwa nakupata.
Wapi?
Eh, sijui ulimpata, sijui ulisikia.
Si huwa nakupata na nje hapa nyuma ukipita pita na Mama Esther.
Sasa
Hii bili ya mboga huko juu nani alilipia Mama Esther?
ati bill.
Eh, huko kwa mama mboga.
Alafu unaniita mimi hapa ni mhanyaji na wewe hata ndio saidi.
Saa 2 usiku huwa nakupata.
Ati saa 2 usiku.
Eh.
Kwanza Mama Esther mlikuwa mnafanya nayo nini?
Wewe unajua natoka job saa ngapi?
Nani?
Job ya kuona Mama Esther.
Sasa mambo na Shell na mnajuanga mambo na Shell venye iko. Ni shift ya mchana mara usiku mara nini? Halafu mnamwambia mahali akipitia maybe akinunua kitu mnasema na maybe ananunua.
Wewe kwanza unamtetea juu ya nini? Kwa hivyo hata wewe unajua hii story.
Basi basi tuambie nyinyi mnajua.
Story gani?
Basi tunyamaze, tusikize basi. Juu mnaonekana mnajua sana na huyu anakaa ni kama anachunguza bwanako sana.
Si kumchunguza,
Ni nini?
ni mazoea kuwapata pamoja kwa magiza.
Sasa si unaona
Ni nani mwingine
Hiyo ni mazoea, mimi si hata sina haja ya kuchunguza
unanicheatinga, alafu mimi nikikwambia sikucheat,
Nani mwingine anakuambia hivyo
mwanaume.
unaniambia unanicheat.
isipokuwa huyu?
Kwani unafikiri sisikiangi huko nje?
Unasikia wapi na umejua saa hii umeambiwa na huyu?
Hakuna cha kujua sasa, hata kama nimejua saa hii, maybe nilikuwa
Hata sikujua nilikuwa
Hata wewe umejua
najua nilikuwa na nyamaza.
najua, si ati niko sure.
saa hii huwa anakuja kulala huku.
Mimi sijajua saa hii, my friend.
Oh. Mwenye amekuambia and I'm not your
Ulijua lini?
Ni kitu nilikuwa nikisuspect.
friend. Mimi ni caretaker wako.
Caretaker, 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 my foot.
Hizo siku zingine zimekuja ukinibeg.
Mimi mtu mwenye anatambua ni landlord, si wewe.
Si mimi. Na wewe unakuja ukiwa umenibeg.
Jenga yako nikutambue. Jenga yako nikutambue.
Sawa.
Wache kuitwa landlord. Ah, caretaker.
Sawa.
Eh, uitwe landlord sasa.
Juu hiyo kunibeg unanibegingi kaa landlord.
Caretaker, caretaker, caretaker.
Wewe na yako ni na begingi wale wengine.
Kubeg nani? Mimi nakaa kubeg ni mimi
Ama hiyo tabia wanasema ni ukweli.
Ako nazo kwanza mdomo yaani kama hana pesa badala aende aseme kitu hana, stori zake za nyumba ndiye ana rusha huku rusha huku kama mbuzi kikunia kwa njia.
mwanaume.
Hey, hey, hey. Mtanionyesha mambo nyinyi. Mtanionyesha mambo. Hmm? Mtanionyesha mambo watu wangu.
Mi hata si mtu wako.
Ama sijui ni waoe nyinyi wawili, ni waoe.
Ati?
Ni waoe.
Kwani wewe unaoana?
Mi naweza waoa juu ni wote hawana akili, nianze kuwapea akili ya kutumia.
Una akili?
Kwani wewe ni lele?
Unaniita sina akili na mimi ndio nikupea mbinu ya kupata pesa.
Pesa gani?
Dini matawi huwa nakulipa nayo.
Hata wewe usiniongeleshe.
Una akili bro.
Hata nashindwa. Naweza kosa aje akili na nikupea mbinu ya kupata pesa.
Mimi pesa najua nakujanga kufua, hakuna kitu ingine.
Na mnakuwa mapenzi pamoja.
Mapenzi ni kaa kawaida. Kama akanitosheleshi kwa kitanda, nikikuja kufua nikipata kenye kinanitosha sina kikula.
Sasa umeanza kuadmit ni ukweli.
Hata ikuwe uongo sijui.
Umeanza kuadmit sasa ni ukweli na venye ulikuwa umekataa.
Kitu kaa hiyo.
Si hata wewe ni ukweli na Mama Esther.
Ukweli gani? Wewe wacha uongo wewe.
Uongo.
Hata maybe za mimba Mama Esther amebeba huko ni zako na sijui. Sijui hata nitoka hapa niende nimuulize ama sijui nini.
Si uende umuulize usikie.
Kwani akona mimba?
Na wewe ukikaanga huko juu kwa mawe, kwa ile kokoto unafanyanga nini?
Kokoto gani umenikuta wapi kwa kokoto?
Juu nakuonanga kwako kwa wifi sana una chat. Wewe una chat, ana chatting na wewe kweli?
Huyu hata ni simu yangu akichukua sasa kuna chat zake. Kazi yake ni umepika, niko kwa njia. Ni kama hizo pesa anakwanga ameacha, nitapika utakula.
Huku hata hao wanaambiana mambo na makisi.
Hmm?
Watafunzana type of kissing eh?
Kiss.
Hao wanafunzana.
Kwa hivyo huku unakuja kufua, kuvuliwa na kufunzwa kiss.
Hizo kisi hata unajua zinaitwa aje? Hebu mention hizo types za kisses zote zenye unajua kama unajua.
Na nyama kwa nyama. Na nyama kwa nyama na condom.
Hata kwa chuma kwa chuma.
Ugali kwa nyama, ati nyama kwa nyama.
Wacha kunibeba ufala wewe.
Hata mboga kwa chuma inakulika.
Wewe hata unakaa kubeba ufala, si eti.
Lakini bro bado unabeba ujinga na udem.
Mimi hawezi nibeba ujinga.
Hauoni. Si bebe una akili, anaweza waoa nyinyi wawili.
Mimi hata akinioa kaa wa pili, mimi siwezi kataa.
Kwa hivyo umekaliwa.
Hata mimi nitawaoa.
Si kunikalia.
Ni kukaliwa. Shika simu yako.
Mimi ni kusaidiana hata.
Ni kukaliwa.
Ni kusaidiana.
Kusaidiwa nini?
Kusaidiana nini?
Eh?
Sasa hata hufai kuongea hapo.
Unafaa kufanya nini?
Wewe ndio uongee na Mama Esther huko kwa magiza.
Juu ni venye sasa wewe unafanyanga, si ndio?
Eh, hata wewe unakuwa umekujia nini kwa giza?
Mimi natoka kazi zangu huko kwa landlord.
Ama penye unakuwa ukipita kuna mwangaza.
Alikuwa hiyo masaa anakuwa akitoka wapi?
Huwa anakuwa nikitoka kwa landlord.
Afadhali yeye akipita kwa giza, sikiza. Yeye akipita kwa giza hana bibi. Wewe mwenye uko na bibi mwenye anashinda kukuona kila siku unafanyaga nini?
Kwa giza saa 2.
Nani mwingine umesikia akisema yule isipokuwa yeye?
Watu wengi sana.
Wangapi? Wangapi?
Umejua leo. Umejua leo.
Na sasa hivi umeambiwa.
Ni venye huwa hataki kuongea.
Hata si kujua ni kuambiwa ameambiwa akaamini.
Kuambiwa aje?
Ameambiwa saa hii.
Umeambiwa stori zangu na Mama Esther, Mama Esther, Mama Esther nini?
Si nyinyi ndio mnajuana na Mama Esther venye mlianzana mkapatana, hata sijui hiyo mimba umembebea. Na uchunge sana.
Kuchunga nini?
He, unijui.
We? Kuna mambo msichana. Wewe ni kabila gani?
Hata hufai kujua, juu ukijua utatoroka tu hapa saa hii na hizi kamera zako juu hata naweza zifunja funja saa hii.
Kuvunja ama uziangalie zizime.
Wewe na wewe nyamaza. Ni wewe unaongeleshwa.
Sasa hivi unaniambia ninyamaze.
Sasa hata nyinyi wenyewe mmeanza kujibizana sasa.
Unataka nianze kumpenda? Nianze saa hii?
Umesema aje saa hii?
Siuanze. Shunita hata babe.
Bro, hata unafaa ufurahie sana kwa sababu nikienda na kuachia bibi.
Tena wewe usinibo.
Simpendane basi. Ikiwa mnapendana.
Sasa hata ukiniachia bibi.
Siwache kuonyeshana mapenzi ikiwa juu juu.
Nikienda na kuachia bibi
Si uniachie.
Eh?
na mtoto.
Ha, mtoto utachunga.
Mapenzi iko hapa.
Mimi silei.
Kwa roho.
Iko hapa, nikianza kuitapika nitamtapikia yote, hata kama ni kuenda pale tutaenda na utaona yenye hujaiona.
Na si uonyeshane tujue.
Mimi sijawahi ona.
Si uonyeshane tujue.
Hata nikimfanya hivyo, nishaye kufanyia hivyo. Nikikufanya hivyo nakaa tu mwanamke. Baby, acha kufanya hivyo. Mwanamume anafanyanga hivyo. Wewe unaona nikimfanya hivyo anafanya hivyo.
Aki hii ni mingi, maneno mingi. Hii maneno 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 maneno.
Wewe na usikuja hapa kutuambia maneno.
Hmm?
Maneno nini na ni siku yako ya kwanza kukuja huku?
Juu na shida, mbona mnafanyana hivi? Mbona ufanye rafiki yako hivi?
Rafiki yangu.
Rafiki nini? Huyu sasa huyu anaweza kuwa rafiki?
Hata ni I mean huyu. Unajua ni marafiki.
Ah, si marafiki, ni wapenda nao, ni wapenzi hao. Ah ah.
Sijinyonge.
Nijinyonge kwani wanawake ni wangapi huku?
Jinyonge ndugu.
Sasa wewe mtoto wako utaambianga baba yake alikuwa nani?
Si babake ni huyu.
Huyo ndio babake.
Babake kwa nini?
Najua hata kama huyu mtoto ni wangu.
Mimi ni baba mlezi, si baba mzazi.
Najua aje huyo mtoto ni wangu hata.
Wewe ndio unajua, mimi sijui.
Labda hata huyo mtoto ni wake.
Ni wake tu, tuende tufanye DNA uone kama ni wake. Kama ni wake umbebe umlete hapa tuishi, na kama si wako ukanyange kubwa kubwa.
So unajua si wake.
Sijui hata.
Najua mtoto amezaliwa bro, usiende DNA. Unajua mtoto at least akiwa amezaliwa unaweza enda DNA anytime. Uko na pesa.
Hata msini.
Ni kazi. Basi tutajua.
Mnanipea tu ma pressure tu za bure hapa na mapenzi yenye hata hakuna.
We, hebu tusanitize hii simu yako. Tuone na wewe.
Hiyo simu yangu hata haiwezi funguka, achaneni tu nayo, hata kuna kitu mtapata.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Juu unajua una cheat ama?
Hata kama na cheat ama si cheat, sasa yako na Mama Esther. Kwa hivyo niko na hiyo right ya kufanya what anafanya.
Ya kufanya nini? Sasa unasema.
Sasa mama, na tukiingia kwa hiyo simu yake tupate hakuna hiyo Mama Esther.
Si muangalie, angalieni hiyo simu yake saa hii. Angalieni. Mkiangalia ni mimi nitachagua nani napenda nani na niache nani.
Si unipe basi akiwa bro unajua ufanyi kitu kama hiyo. Si unipe. Nitolee hiyo password ukinipea.